Habari za wakati huu mtazamaji wa SQF TV, na kusalimu sana popote pale ulipo, karibu sana katika mkusanyiko wa taarifa habari Septemba 25, 2025. Kwa nami Pendo Godson ambaye anakurusha matangazo haya kupitia studio zetu zilizopo hapa AICC jijini Arusha. Lakini pia nizidi kukukumbusha wewe mwananchi, lakini pia mwana wa Kahama pamoja na viunga vyake, kambi yetu ya matibabu inaelekea pale katika hospitali ya manispaa ya Kahama, upasuaji wa mdomo wazi ambao utafanyika bure kabisa kuanzia Oktoba 6 mpaka Oktoba 10. Watu wawili wamefariki dunia na wengine 10 kuokolewa baada ya kutokea mlipuko wa ghafla wa gesi katika nyumba iliyokuwa na bekari ya kuchomea mikate wilaya ya mkoa wa Kusini Pemba. Kwa mujibu wa taarifa za mmiliki wa jengo hilo Kombo Hamis Hali, ajali hiyo ilitokea majira ya saa 11 alfajiri ambapo alishtuka usingizini baada ya kusikia mayowe ya watu wakiomba msaada. Walionusurika walikuwa wakifanya kazi na marehemu hao wamesema jitihada za kuokoa ziligonga mwamba kutokana na milango kufungwa na joto kali lililokuwapo ndani ya jengo hilo.
Kupeleka jiti, ilikuwa kuna majiti ambayo tulikuwa tunavunja ule mlango. Mimi nikachukua lile jiti la mkarafuu kubwa kidogo, nikalipenyeza pale pene mlango pale, kwamba wale wachukue lile jiti halafu wagonge juu, kwa sababu moto ulikuwa hamna mule. Kila nikitizama hivi moto hamna. Wagonga pande juu ya dari, watokee kwa dari. Lakini ile jiti pale ilishindikana kupita, kwa sababu baada ya kushalipeleka tu nikaona wamekimbia, wameenda masafa ya mbali kama kule wamelikimbia. Kwa hiyo inaonyesha kwamba moto tayari pale ulikushafika, hata pale ulikuwa hawezi kulichukua tena.
Nikasema sasa hivi siitumii gesi, nikaachana nayo, nikaendelea na mambo mengine, nikatumia gesi nyingine. Wakawa ishafika muda pale tunafanya kazi usiku, ishafika kama saa 11 dakika kama 20. Ndio nikawasha gesi pale ile moja, jiko moja, nikawasha na jingine, ndio katokezea hivi. Na ile anawasha ile nyingine na seti moto ya stove, naona watokezea moto ule hafla.
Nao ule mlango kutaka kuukomoa, lakini haikuwezekana, na moto ulikuwa ushazidi kuwa mkubwa, unatoa cheche unakuwa mkubwa moto, na wenzetu hatuwasikii tena zogo ndani kwa kieka mule. Basi tukachukua hatua kukaa mbali, sije katuzuru na sio ule moto.
Shukuru sana. Wamefika katika hospitali ya Abdalla Mzee majira ya saa 1:30 asubuhi, na walipofika ilikuwa tayari wameshafariki kwa sababu ya majeraha makubwa ambayo wameyapata kutokana na kuungua moto.
Mgombea wa nafasi ya urais wa Zanzibar kupitia Chama cha Mapinduzi CCM, ambaye pia ni rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Zanzibar, Mheshimiwa Daktari Hussein Ali Mwinyi amewasili Unguja akitokea Pemba kufuatia kifo cha kaka yake Rubani Abbas Ali Hassan Mwinyi kilichotokea leo tarehe 25 Septemba 2025 mkoa wa Mjini Magharibi. Marehemu Rubani Abbas Ali Hassan Mwinyi atazikwa kesho Ijumaa tarehe 26 Septemba 2025 nyumbani kwao Mangwa Pwani, mkoa wa Kaskazini Unguja, mara baada ya sala ya Ijumaa. Mgombea wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Chama cha Mapinduzi CCM Daktari Samia Suluhu Hassan ameahidi kuimarisha sekta ya mifugo nchini kwa kuelekeza nguvu zaidi katika utoaji wa ruzuku za chanjo. Akizungumza leo Septemba 2025 kwenye mkutano wa kampeni uliofanyika Mchinga mkoani Lindi, Daktari Samia amesema ruzuku hizo zitahusisha maeneo ya Kitomanga, Mipingo na kwingineko nchini, lengo likiwa ni kuhakikisha Tanzania inakuwa na mifugo salama na inayokubalika katika masoko ya kimataifa.
Kwenye mifugo kule kwenye maeneo ya Kitomanga na Mipingo nako ruzuku ya chanjo kwa mifugo yetu. Lakini kwenye ruzuku ya chanjo sio Kitomanga na Mipingo peke yake. Maeneo yote yenye ng'ombe tumesema tunatoa ruzuku ya chanjo. Kama chanjo ile inalipiwa 20,000, wewe utatoa 10, serikali inatoa 10. Kama ni 30,000 utatoa 15, serikali 15. Lakini kwa upande wa kuku chanjo zote ni bure. Ni bure. Twende tukachanje mifugo yetu. Na madhumuni ya kuchanja ni nini? Kwa muda mrefu tulikuwa tunahangaika kutafuta soko kwenye masoko ya dunia. Lakini Tanzania hatukuwemo kwenye listi, kwenye orodha ya nchi zinazochanja mifugo yao. Kwa hiyo hali ya afya ya mifugo yetu haikuwa inatambulikana. Sasa tumetoa ruzuku ya chanjo, mifugo yote Tanzania ichinjwe ili tuweze kuingia kwenye soko la kimataifa. Kwa hiyo huko nako tunakwenda Kutoa ruzuku, lakini pia kujenga majosho na machinjio yaliyo bora ili nyama yetu iwe na viwango na iweze kukubalika kokote kule ambako wafanya biashara watapata masoko.
Katibu Mkuu Wizara ya Mifugo na Uvuvi Bi Agnes Meena amesema kuwa kongamano la kisayansi la Chama cha Wataalamu wa Sekta za Mifugo na Uvuvi TCAP ni kielelezo cha maendeleo ya sekta hizo. Bi Meena amebainisha hayo jijini Arusha alipokuwa akifungua kongamano la 48 la kisayansi la wataalamu hao ambao hufanyika kila mwaka kwa lengo la kujadili taarifa za kitafiti zilizofanywa na wataalamu hao kwa mwaka mzima na kupata ufumbuzi wa changamoto mbalimbali zinazowakabili sekta hizo.
Sekta hizi mbili, mifugo na uvuvi, ni nguzo kuu za uchumi na lishe nchini, kwani zina nafasi kubwa katika kuongeza pato la taifa, ajira na usalama wa chakula. Kwa msingi huu, kongamano hili sio tu mkutano wa kitaalamu, bali pia ni jukwaa la kubadilishana maarifa, uzoefu na mbinu bunifu za kuhakikisha tunazalisha kwa tija na kuendeleza rasilimali zetu adhimu. Wafugaji na wazalishaji wanahimizwa kuwekeza katika teknolojia za kisasa na vitendea kazi sahihi vitakavyoongeza uzalishaji wenye tija katika sekta ya mifugo na uvuvi.
Lengo la kwanza huwa ni kuhimiza maendeleo katika sayansi ya uzalishaji na uendelezaji wa mifugo na uvuvi, na lengo la pili huwa ni kutoa fursa kwa wadau wote katika sekta zote mbili katika tasnia hizi angalau kuweza kukutana kila mwaka mara moja, kuweza kubadilishana mawazo na namna gani tunaziendeleza sekta yote.
Uchumi wa Tanzania thamani yake sasa hivi kwa mwaka 25 ni dola za Kimarekani bilioni 85, 85 billion US dollar. Na sekta ya mifugo kwa mfano, kwa kuanzia, inachangia kwa mwaka huu asilimia 6.2, kwa maana ni dola za Kimarekani milioni 527. Sehemu kubwa ambazo ni drivers za mchango wetu ni kutokana na upatikanaji wa mifugo bora, malisho, maji, huduma za afya, huduma za ugani, tafiti na mambo yote hayo.
Nikiri tu kwamba Zanzibar tuna upungufu mkubwa wa bidhaa za mifugo. Naweza kusema 80% ya ng'ombe wanaochinjwa Zanzibar wanatoka huku. Mbuzi wanaochinjwa kule na kondoo karibu 90% wanatoka huku. Kwa hiyo niwaambie tu wenzangu kwamba Zanzibar ni fursa kubwa ya soko kwa bidhaa za mifugo.
Hospitali ya CCBRT kutoka Dar es Salaam kwa kushirikiana na shirika la Equinor Tanzania wameanza kutoa matibabu ya fistula bila malipo katika hospitali ya rufaa ya Sokoine mkoani Lindi. Akizungumza na waandishi wa habari, daktari kutokea CCBRT Daktari Peter Majinge alisema huduma hizo za matibabu ya fistula zinatolewa bure, na akaeleza kuwa wataalamu wa hospitali ya Sokoine wana uwezo wa kutibu ugonjwa huo. Naye Daktari Naomi Makota alisema matibabu ya fistula pamoja na mafunzo ya stadi kazi kwa akina mama yataleta mchango mkubwa katika kuinua ustawi wa maendeleo ya kiuchumi na jamii.
Kwa majina naitwa Dr. Peter Majinge, ni daktari bingwa wa upasuaji wa magonjwa ya kina mama, lakini pia ni daktari bingwa wa upasuaji wa magonjwa ya fistula. Natokea hospitali ya CCBRT Dar es Salaam. Ya upasuaji tunafanya kupitia wadau wetu, na mama anakuja hapa tunamfanyia upasuaji bila gharama zozote. Tangu anapotoka kule alipo mpaka hapa hospitali anapata huduma hii na ya matibabu ya fistula ya upasuaji, na anarudi tena kwenye jamii yake kuendelea na uzalishaji bila gharama zozote, na anakuwa amepona kabisa. Labda wito wangu kwa jamii ni kwamba tunapopata changamoto hizi za kina mama hao wenye matatizo ya fistula, tuwalete hapa Sokoine Hospital. Tayari tumeshajenga uwezo kwa madaktari wa hapa Sokoine, wanaweza pia wakawa.
Mimi naitwa Dr. Naomi Nora Makota, natoka katika kampuni ya nishati ya kimataifa inayoitwa Equinor. Kumkomboa mwanamke katika tatizo hilo kwetu tunaona ni jambo la msingi, lakini pia si kwa kuwakomboa tu kupata matibabu, pia tunajaribu kuwapatia msaada wanapopata matibabu na kupona, kwenda kujiunga tena na jamii zao.
ili kuchangia katika uchumi. Kwa hiyo tunawapatia na mafunzo ya kiufundi katika masuala ya kushona ili anaporudi aweze na yeye kuchangia na kuweza kuisimamia familia yake.
Hazifanyi kazi. Nilikuwa ninanyanyasika, yani kutembea siwezi, lakini baada ya kupata ufumbuzi wa kwenda kutibiwa, nashukuru Mwenyezi Mungu amenijalia, nimetibiwa, nimepona salama, nikarudi nikafika hapa nyumbani kwangu. Mungu akanipendelea tena, wakatuita tukaenda kufanya mafunzo. Mafunzo tumekaa kule, tumeishi kwa amani, tulikuwa tunakula, tunalala, hakuna shida. Nikarudi.
Wazazi na walezi wa vijana wanaomaliza kidato cha sita wametakiwa kuachana na mitazamo hasi inayosababisha baadhi yao kutowaruhusu watoto hao kushiriki katika mafunzo ya awali ya Jeshi la Kujenga Taifa JKT, wakihofia kuwa mafunzo hayo ni adhabu kwa vijana. Rai hiyo imetolewa wilayani Monduli mkoani Arusha wakati wa kuhitimisha mafunzo ya awali ya JKT kwa kundi la Lazima Operation Nishati Safi 839 katika kikosi cha Makuyuni. Zaidi ya vijana 1700 wamehitimu mafunzo hayo. Vijana hao pamoja na mambo mengine wamefundishwa masuala ya uzalendo, nidhamu, ulinzi wa nchi na rasilimali zake, pamoja na stadi za kazi na shughuli za uzalishaji mali ili kuwa tayari kulitumikia taifa kwa hali na mali pindi wanapohitajika.
Vijana, maamuzi yenu ni ya busara na niwatake kuheshimu na kuzingatia maamuzi yenu na kufuata yale yote mliyofundishwa. Kwa kufanya hivyo, mtakuwa mmejitendea haki wenyewe, Jeshi la Kujenga Taifa, jamii mliotoka na taifa kwa ujumla. Pia niwasihi mkawe vijana bora wakati wote kwa kujiepusha na vitendo ambavyo vitapelekea changamoto ya utimamu wa afya ya mwili na akili. Ikumbuke kwamba vijana ni taifa la leo na kesho.
La Kujenga Taifa linaendelea kuamini kuwa kiapo cha utii mlichoapa leo hii mbele ya mgeni rasmi ni ishara tosha kuwa taifa limewekeza sehemu sahihi na kwamba taifa litaendelea kuwa salama wakati wote, kwa kuwa lina vijana waaminifu, wenye uzalendo na walio tayari kulitumikia, kulilinda na kulijenga taifa letu la Tanzania. Wakawaelimishe umuhimu wa mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa wazazi na walezi ambao bado wana mtazamo hasi wa kutowaruhusu vijana wao kuja kufanya mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa. Hivyo nawasihi wazazi na walezi, Jeshi la Kujenga Taifa halitoi adhabu, halitoi mateso, bali linatoa mafunzo. Hivyo mwashauri na mhamasishe vijana wenu kuhudhuria mafunzo haya kwa mustakabali wa taifa letu la Tanzania.
Vijana mnaohitimu leo pamoja na hadhara hii, napenda kutumia fursa hii kuwaasa na kuwakumbusha juu ya matumizi bora ya mitandao ya kijamii. Kutokana na ukuaji wa maendeleo ya teknolojia na utandawazi, mitandao ya kijamii imekuwa ni sehemu katika mazingira yetu. Aidha, baadhi ya vijana wamekuwa hawana elimu ya kutosha juu ya matumizi sahihi ya mitandao ya kijamii.
Sisi vijana tunaohitimu mafunzo haya leo hapa Makuyuni JKT, tuna furaha kuwaambia kuwa mafunzo haya yametujenga, yametukomaza na yametufanya tuwe wamoja, waadilifu, wavumilivu, wapambanaji na wazalendo wa kweli kwa taifa letu. Tupo tayari kutumiwa na taifa letu mahali popote na kwa jukumu lolote kama taifa litakavyoona inafaa kwa sasa na kwa baadaye.
Mgombea ubunge wa jimbo la Kigoma mjini kupitia chama cha ACT Wazalendo Zitto Kabwe amesema ikiwa atachaguliwa kuwa mbunge katika eneo hilo atahakikisha wanawake wanaofika hospitalini kwa ajili ya kupata huduma ya kujifungua wanapata huduma hiyo. Katika mkutano wake wa kampeni jimboni humo amebainisha kuwa wanawake wa eneo hilo wamekuwa wakilazimika kulipa gharama alizosema ni kubwa ili kuhudumiwa anapokwenda kujifungua.
Mmezungumza hapa kuhusiana na gharama za kujifungua. Kila nilipokwenda kwenye mji huu naambiwa kwamba kina mama wanapokwenda kujifungua lazima wabebe mkoba.
Wanunue kila kitu wao wenyewe. Kujifungua imekuwa ni gharama kubwa. Wanawake wa Kagera wamenieleza, wanawake wa Katubuka wamenieleza, wanawake wa Bangwe wamenieleza, wanawake wa Businde wamenieleza, na leo hapa nimeyasikia Buhanda. Nataka niwaambie, mkinichagua kuwa mbunge wenu na tukapata manispaa ya Kigoma Ujiji, Dr. Alex akawa diwani, hakuna mwanamke wa mji huu atakayekwenda kujifungua na mkoba, hapata kuwa na malipo. Kila kitu manispaa itagharamia. Wewe mwanamke, wewe binti wa mji huu, mwanamke ambaye bado unajifungua wa mji huu, bado unaleta watoto katika mji huu, ukombozi wako umefika. Cha kuwa mbunge wa ACT Wazalendo, cha kuwa diwani wa ACT Wazalendo, hapata kuwa na gharama za kujifungua. Majibu tunayo. Manispaa itakayoongozwa na ACT Wazalendo itapiga marufuku wanawake kutoa fedha ili kujifungua. Mtajifungua bila malipo yoyote.
Na mtazamaji, huo ni mwisho wa taarifa ya habari Septemba 25, 2025. Nikushukuru sana kuchagua na kutazama SQF TV, lakini pia nikushukuru kuendelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii. Usichoke kusubscribe, kulike pamoja na kucomment. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kuandaa matangazo hayo, nilikuwa na Mipendo Godson, nikutakie wakati uliokuwa mwema. Bye kwa sasa.